Hii si ya kusahau.
Kareke
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu siku ya leo, huyu ni mwanahabari na mtangazaji mwenye haiba. Huyu bwana ni former TV47 CEO Abubakar Abdullahi, ambaye kwa sasa amerudi hapa Cape Media kama mtangazaji na ana host kipindi kimoja amazing sana. Amerudi hapa kama chief editor na pia kama news anchor. Kila Monday anakuaga na segment zake na nafasi yake ya kuweza kukudadavulia maswala mbalimbali ya kisiasa. Namkalisha kwenye kiti cha hii si ya kusahau, atuambie incident moja katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau. Wacha tusikie leo itakuwa ni kuhusiana na maswala ya taaluma ama ni maswala ya shule au ni ya utotoni akikua. Twende kazi.
Hello.
Sheikh Abu, assalamu alaikum.
Naam, naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi bosi wangu?
Niko salama, vipi?
Nashukuru Mungu anasaidia. Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47.
Aha.
Ndugu yangu, tangu urudi hapa hatuonani.
Hatuonani kweli,
Umejificha wapi Abu bwana?
lakini naona kazi na naipongeza sana. Nipo.
Upo?
Afya?
Ah, nashukuru alhamdulillah. Off kwako mzima, familia
Wallahi tunashukuru Mwenyezi Mungu bro.
wazima wote?
Khair, alhamdulillah.
Nimepiga darubini na kuona uko karibu kuingia kwenye mkutano wa wazee.
Aha.
Uko upande gani?
Niko hii Nairobi, pilika pilika za hapa na pale.
Ehe. Alright. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, where we call someone anatupatia incident moja katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau.
Ehe. Ehe. Aha.
Itakuwa ni incident gani Abu?
Ambayo siwezi kuisahau.
At all, at all.
Wallahi itakuwa moja.
Ehe.
Mi nimekulia mahali inaitwa Ramu huko Mandera.
Ramu. North Eastern.
Ramu 207 hakukuwa na TV, kulikuwa na nyumba moja tu ilikuwa na TV, wao ndio walikuwa matajiri wa enzi hizo.
Okay.
Kuna msichana tulikuwa tunasoma na yeye, na yeye akiwa number 1, mi nakuwa 2 ama 3. Sasa kulikuwa na beef wanaita siku hizi.
Ehe.
Sasa kwao ndo ilikuwa kila mtu anaenda saa 1 anatazama taarifa.
All right.
Mi kwa sababu hatukuwa tunaelewana sikuwa naenda. Sasa siku moja kuna anti yangu alinituma kwao, na ikawa ni wakati ya hiyo taarifa na watu wamejaa pale, na yeye ndio alikuwa anafungulia mlango.
Ndio. Ehe.
Walai niliponoki ile mlango, ile msichana alifungua akaniona, hakuniongelesha, alibang back.
Oh, akakufungia ukiwa nje. Wow.
Licha ya maana wao wana TV.
Eh.
Cha kushangaza walai, miaka kama 7 8 baadaye ikawa mimi naongoza stesheni ya TV.
Ndio. Naam. Ehe.
Sasa kwa kufukuzwa ya kuwa huwezi kutazama TV kwa wengine, ikawa Allah akakuduria ya kuwa sasa tunafanya kazi kwa TV yenyewe.
Ndio. Ukawa CEO.
Nashukuru bro.
Beautiful, beautiful. Unasema kutoka kubangiwa mlango mpaka kuja kuongoza kituo cha televisheni.
Sasa hiyo kutoka wao kuwa na TV moja peke yake ambayo ilikuwa inatazamiwa sana na watu wa Ramu.
Ndio.
Hiyo ndo saa zingine nakumbuka na nasema kweli Mwenyezi yuko.
Yeah, true. Sasa hii ndugu yangu nikuulize, una TV ngapi? Unajua sometimes tunakuwaga na childhood trauma kwa sababu ulifukuzwa kwa nyumba ya watu juu ya televisheni, unaweka TV mpaka corridors.
Niko na moja, lakini najaribu kufanya juu chini watoto wa Ramu wasifukuzwe kwa sababu ya kutoana TV.
Okay.
Sasa kuna zenye tumepeleka shule kadhaa, taarifa zikiwa za TV47 wao wanaweka pale.
Yeah. Wow. Yeah.
Naam bro.
Beautiful, beautiful. Shukran bro, hata mimi umenikumbusha mbali. Hata mimi nilikuwa nikifukuzwa sana kwenye sitting room za watu juu ya TV, na siku nilipata employment yangu ya kwanza nilienda pale Luthuli Avenue, unapajua?
Ehe. Mhm.
Nikanunua 55 inch screen. That was the first thing I bought kwenye nyumba.
Ehe. Mashallah.
Lakini sometimes inakuaga tu tunataka kuovercompensate, lakini hata TV ya 43 inch inaweza faa. Unajua wewe uko na 75 inch screen.
Ni wewe unasema bro.
Asante sana bosi wangu kwa kuzungumza nasi ndani ya Radio 47 and you're doing a great job, bro.
Asante, asante. Na mimi ni fan wa show, salimia Billy.
Ah, safi sana. Sasa hii yuko likizo kidogo, ameenda paternity, ana lead from the front.
Ehe. Ah.
Anasema vijana wote wa Cape Media pana lala kwenye kazi.
Ehe. Ah, very nice.
Hapana pumzisha mama, ukitoa wa kwanza unatoa wa pili, wa tatu, lazima tujaze ile basket ya North Eastern.
Ah, muhimu sana.
Ndio ile siku unasema unasimama Mandera, tunakuwa na kura imejaa kwenye kikapu.
Ehe. Safi kaka.
Thank you so much, bro.
Asante bro, nashukuru.
Cheers. Ukiipata pengine jamani, njoo tukulipe, na hii si ya kusahau. Kijana mdogo anaupiga mwingi jamani.
Hii si ya kusahau.